Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu katika channel hii ambayo imejikita kwenye mambo ya Kiafrika. Leo nakwenda kuonyesha faida nyingine ya kuishi kijijini. Ukiishi kijijini baada ya kazi, unaona leo tulikuwa na kazi hapa ya kulima mashimo kwa ajili ya migomba, kumwaga kule mbolea, kulima matuta na nini na nini. Sasa jioni, zile dakika za jioni zikifika kuna matunda. Sasa nakwenda kukuonyesha moja ya matunda ambayo yanapatikana vijijini huku ambayo tunakula tu for free. Yaani huendi sokoni wala nini. Twende nikakuonyesha, nifate mtazamaji. Hakikisha tu una subscribe katika channel hii ya Mapi African Channel. Unaona hapa kuna mapapai. Kwa hiyo sisi hapa tuna jioni tunaangua, hata mchana unaweza ukiwa unaendelea na kazi ukasikia njaa kidogo, una hamu ya papai, unakuja unaangua papai unakula. Hapa unaweza ukaona huku juu, haya ni mapapai haya. Unaona haya? Mengine yameiva, wenyewe wameshakula mpaka wamekinai. Kwa hiyo sisi wengine tunaendelea nayo. Kwa kama hili unaona limeiva kabisa hili, tunalitungua kwa staili namna fulani mpaka lidondoke. Aha, nasema sasa likidondoka linaweza likapondeka. Yeah. Hizi ndio faida za wapi? Faida za kuishi kijijini. Unaona madude haya? Na sio haya peke yake. Haya bwana, haya tunayala, yani wala hayana, hakuna sijui cha kusema unasubiri sijui nini nini. Sababu hili limeshakomaa, limeiva kabisa vizuri tu. Kata namna hiyo pale. Naona vitu hivi. Naona vitu hivi mtazamaji wa Mapi African Channel. Kwa hiyo tukishavikata namna hiyo, toa tu mbegu kama kawaida. Toa mbegu pale. Afu unakula. Unakula. Safi kabisa. Namna hiyo. Unaona mambo haya? Tamu kweli kweli. Haya yako mengi ya mengine haya hapa. Nikuonyesha mengine hapa. Uzuri huku pia tunakula. Da. Tunakula na tunasaidiana na ndege. Unaona kama hapa. Na hili imeliwa na ndege hiyo. Mengine yako yameiva yapo tu. Mengine huku chini yamedondoka. Yanaozea hapo. Wakati tauni hapa kwa mfano kwa dala kama ina kwa inaweza kawa buku. Dodoma pale kuna jamaa zangu wanauza maeneo ya Mkonze, wanauza, no, sio Mkonze, baada ya Mkonze ukiwa unatokea huku Matumbulu. Matumbulu pale kuna sehemu wanauza papai njiani kabisa, wanazipanga nyingi 2000 mbili, ukikuta dogo dogo buku. Kwa hapa kuna buku zinapotea hapa chini ya nyingi nyingi tu. Lakini sio mbaya. Tutauza wakati mwingine tukipata, tukiotesha mengi tutawaletea huko mijini. Na haya ni yale ya asili kabisa. Asante sana. Hakikisha umesubscribe. Huu ndio uzuri au faida za kuishi kijijini halafu ukawa unafanya kazi. Kwa sababu haya lazima uyaoteshe, lazima ufanye kazi, uwe na mbuzi, uwe na ng'ombe, uweze kuwekea mbolea kama hivi ili aweze kuota, kustawi, utengeneze matuta, maji mvua ikinyesha maji yatuame na nini. Basi maisha unataka nini tena? Mungu akupe nini tena? Swala kumwambia tu Mungu asante.
Kwa neema hizi ndogo ndogo na neema kubwa kubwa na kuendelea kuishi kama kawaida. Bwana. Asante. Bye bye, tukutane katika makala nyingine. Ni Mapinduzi Mtembezi.